Kikao cha leo kilikuwa ni cha wadau wanaohusika kwenye zoezi la uboreshaji wa daftari ambao ni viongozi wa vyama vya siasa na kamati ya ulinzi na usalama, ambao tumekumbushana na kupitishana kuhusiana na ratiba nzima ya zoezi la uboreshaji ambalo litaanza rasmi kuanzia tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2025 hadi tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2025.
Naitwa Mohamed Hussein, afisa mwandikishaji uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika halmashauri ya wilaya ya Mafia. Leo tumekutana na viongozi wa vyama vya siasa kwa ajili ya kuwapitisha kwenye miongozo kuhusu zoezi letu ambalo litaanza tarehe 13 mwezi wa pili mpaka tarehe 19 mwezi wa pili hapa wilayani Mafia. Kubwa ambacho tumezungumza ni kusisitiza majukumu yao kama viongozi wa vyama vya siasa, lakini pia yale ambayo yanatakiwa yafanywe kama viongozi wa vyama vya siasa kwa maana ya kuleta mawakala, na tarehe 9 mwezi wa pili tutawaapisha mawakala wa vyama vya siasa.
Uchaguzi kwa mara ya mwisho ulifanyika 2020. Kwa hiyo hapo katikati hapo kuna matukio mbalimbali. Kuna baadhi ya watu ambao waliofariki, kuna baadhi ya watu wamehama, kuna baadhi ya vijana wetu sasa wameongeza umri wa kuweza kutimiza umri wa miaka 18, ama itapofikia wakati wa uchaguzi ana umri wa miaka 18. Hawa wana haki ya kwenda kuboresha daftari na kuweza kupata vyeti kwa ajili ya uchaguzi wa 25 mwezi wa 10. Wito kwa wananchi wote, kwa vijana, tusirudi nyuma, twende tukajiandikishe, twende tukapige kura. Isiyo mnakwenda kujiandikisha kwa lengo la kupata kitambulisho cha kusafiria. Hapana, iwe kitambulisho cha kazi yake inayohusika ya kwenda kupigia kura. Hii habari ya kusafiria iwe mipango mingine.
Tume Huru inasimamia sasa chaguzi hizi za kuelekea uchaguzi wa madiwani, wa bunge pamoja na yeye mwenyewe rais. Tunaipongeza serikali hii na tuna imani uboreshaji huu na usimamizi huu wa serikali hii utaendelea kwa manufaa ya wananchi wetu.
Tumefika hapa katika uboreshaji huu kuhakikisha kwamba tunasimamia vyema maandalizi ya uboreshaji wa daftari la wapiga kura la Tume Huru ya Uchaguzi mwaka 2025 na kuelekea katika uchaguzi mkuu. Hivyo nawaomba wananchi wote katika wilaya yetu ya Mafia, wale ambao hawajahusika na uandikishaji wa wapiga kura, basi wajitokeze tarehe 13 kujiandikisha kupiga kura, na hata wale waliokuwa wamepoteza vitambulisho vyao basi ni vyema kwa wakati huu kujitokeza nao ili waweze kupata hiyo nafasi ya kujiandikisha katika upigaji wa kura na waweze kupiga kura. Sote tuende katika mlolongo uliokuwa sahihi kupata haki yako ya kimsingi ya upigaji wa kura katika nchi yetu hii ya Tanzania.
Kwa hiyo naomba wote washiriki, na huu ndio mchakato wa uchaguzi naanza. Utaweza kupiga kura kama huna kitambulisho cha kupiga kura. Kwa hiyo niwaombe sana, tuanze pamoja, tumalize pamoja. Tarehe 13 mpaka tarehe 19 mwezi wa pili, jitokezeni. Tuna vituo vya kuandikisha wapiga kura 75 Mafia mzima. Kwa hiyo wito wangu toe kwa wananchi wa Mafia, tujitokeze wa wingi katika tarehe ya awali, tusisubiri tarehe 19 ndio tunajitokeza foleni kubwa, hakutakuwa na muda wa ziada wa zoezi hili. Asanteni sana kwa kunisikiliza.